Ushai kwenda shughuli ni halafu hujalipwa hela yako mpaka dakika ya mwisho?
Nishawahi ndugu yangu, na limenikuta hiyo Mbagala, lakini show yangu alipata.
Ilikuwaje?
Nilinyanyua wigi, sikusema naye mie. Sikuzungumza naye. Kiwigi mimi tap nikakinyanyua ninacho mimi mkononi.
Aliyekualika wewe.
Mama wigi ni mwenye sio lake, hapo hapo tulipokuwepo baa, mwenye wigi lake. Dada, naomba huo mzigo, nikamwambia nimeuchukua kwako.
Maana nimechukua kwenye kichwa cha mtu mwingine.
Nimeuchukua kwako. Mzigo kwako, muulize mimi nimeuchukua kwa staili ipi na namdai bei gani.
Kwa ukanyakua wigi.
Lakini kwa jambo pale pale likaenda, wakaitana. Mama Asha 50, sababu alinipa 10,000 kabaki 40.
Ulikuwa unamdai bei gani mpaka ukabeba wigi?
Advance.
Ananiambiaje kesho? Kesho. Tena hiyo kesho yenyewe nifuate kwa udugu wangu.
Unasikia?
Nikamwambia mimi siwezi tena kesho kuja huku.
Uliwezaje kuchukua wigi na kitu kimevaliwa kichwani? Uliwezaje?
Wigi sinakuwa
Yani yale kwanza yapatagi tabu, yanavulika. Sababu sio kwa kama kabondi ile kabisa ile. Sababu nikisema nimnyanyue hivi ningenyanyua hadi na ngozi yake.
Kwa hiyo alilivaa.
Alilivaa.
Na wewe ulijua limevaliwa.
Jamani sikupata tabu, yani nilifanya tu tap. Mzigo ninao mimi mkononi.
ukachomoa.
Kwa sababu anakupa longolongo tena umetoka Kinondoni mpaka Mbagala.
Mama nishamaliza shughuli, mama kaitwa na mama Asha. Ngoja nakuja. Mama kaitwa na mama Juma. Mama nani nipe mzigo niondoke. Ngoja ngoja. Tumekata tunamsubiria. Tunamsubiria. Dakika ya mwisho njoo kamwita na ule udugu wangu ambaye alioniunganisha kwake. Kwa hiyo nikaona kwambiaje?
Ongelea hapa sauti kidogo.
Kesho Kesho utaukuta mzigo kwa Sijali Madenge. Nikamwambia unasemaje?
Sijali Madenge.
Ukawa balaa.
Ndakuta wapi? Kwa Sijali Madenge. Basi sikuzungumza naye. Ile hajamalizia Sijali Madenge, mimi mkono uko kichwani kwake.
Akaja kuwa. Suzi.
Atoka na wigi.
Sitaki tena kwenye shughuli yangu.
Juzi juzi.
Mimi mwenyewe nakutaka baba elfu kama wewe. Na ningejua ungekaa nyuma spika usikize mdundo japo wewe mama mwenye shughuli.
Juzi.
Ndio.
Sikujua, nimepoteza nguvu zangu mimi kukupaisha. Mtu mwenye maisha ukilala chali ukiamka la la la. Alimchosha dida wewe. Yaani aliniuzi kweli.
Ukilala chali
Ukiamka la la la. Maka nilipata tabu, nilitumia nguvu.
Umeenda kumchambia watu.
Babu imeweza, umeweza, umeweza, umeweza. Sio shida zako, ameshavuka jamani, atoki mtu wengi mtu mke halali yeye. Wakati mwanamume mwenyewe swake nikampaisha kaka kamando kwake nginja nginja. Nikamkabidhi yule mume.
Kumbe mbabai.
Yaani ningejua. Mie sina deni mie. Sina sako, sina pride, sina mwananchi. Nakula kwa raha zangu. Upo nikisema nifanye starehe na kunywa hata soda kwa afya yangu. Naheshimu kazi yangu ndio inaniweka mjini. MC Suzybale.
AKA
Suzi Kishuzi.
AKA AKA AKA
Mama Nadia, Mama Mwanaisha, Mama Klamu jembe hilo.
What? Simba.
Nyama.
Nyama.
Mimi sitaki bana. Kwa nini umekujaje?
Mimi naogopa.
Ulivyokuja ndo jinsi ninavyokupokea. Unachaluka.
Mimi naogopa.
Unaogopa kitu gani?
Si maneno yako.
Hai, hebu kaa kwa kutulia hapo. Kuwa mpole. Unavyokuja jinsi ninavyokupokea. Ukija unachaluka na mimi nachaluka. Ukija umechanganyikiwa, mama anakuta mimi ndo nimevurugwa.
Wewe umechanganyikiwa sehemu gani? Umechanganyikiwa sehemu gani?
Kwenye maisha. Ndio nilipochanganyikiwa. Mimi sijui watu wanaochanganyikiwa kwa ajili ya mapenzi. Sio mimi Suzybale, nimechanganyikiwa kwa ajili ya maisha. Nahangaika na watafutia wanangu.
Wewe hujachanganyikiwa kwa ajili ya mapenzi?
Kwa mapenzi gani?
Si ya mwanaume.
Ai, nipishege mimi. Nasikia joto. Nachoka.
Umechoka na nini tena wakati maisha yenyewe ndo haya haya? Umechoka na nini sasa maisha yenyewe ndo haya?
Nachoka na watu wanaonijia mimi komenti zangu, jina langu wanalitumia wao. Mimi wao ndo wananichosha. Muibie tajiri, mimi maskini unanibia kitu gani? Tajiri ukimuibia anaweza kwambia njaa, umeiba, umechukua, sema kweli. Kweli baba nimechukua. Njaa, hii njaa, haya. Nenda. Mimi maskini mwenzangu nitakuelewa, utanilipa kwa awamu kama 5,000 5,000 mpaka unamaliza deni kama asa. Sijui unanielewa?
Anaibiwa comment vipi sasa Dazi?
Vieso mi kunta parma dervecho, merikuta merimikuta viaso mi tiremianto.
Tume toba. Mama, mama, ngoja nimpigie shemeji Maganga ndo anayekuweza lugha hiyo. Nasema na nyie wakina dada na wakina kaka jamani. Hey, mtu ataogopa hata kutoka out yeye mwenyewe jamani, mtu kajitoa out yeye mwenyewe. Mmekutana tu klabu basi mshika bega, nichukue kimoja na mimi nichukue juisi moja na mimi nichukue kitu nini? Uliendaje kule klabu? Je, usingemkuta? Usingekutana na mimi?
Jamani, tunatia aibu wakina dada, wakina kaka jamani, baadhi ya watu waleka mseleleko wanatia aibu watu mpaka sasa wanaogopa kutoka, watu wanaogopa kutoka na watu wao jamani. Mtu ana 40 yake atakajiachie na yeye enjoy, basi na wewe utataka umgande umbane 40 ile mpaka naye mwenyewe uitumie yako. Mbona mishemishe zipo tu nyingi jamani? Kwa hiyo mishemishe nyinyi zenu ndio mnakuwa mnatoka kwenda kuwasumbua watu kwenye matumizi yao jamani, mnaogopesha, mnaogopesha, mnaogopesha jamani, watu wataogopa kutoka out. Mtu umemkuta mambo vipi, poa, mambo yanaisha ake, basi wewe utataka na mimi nimwambie aletee na mimi nichukue chips. Je, usingenikuta klabu, usingenikuta sehemu ya starehe, iko kinywaji angekuchukulia nani? Acha ubabai. Unapomwona mtu mambo poa, mambo yako. Mimi mwenyewe kama nayo nitamwambia mhudumu, elekee yule uwepo wangu basi. Lakini jamani, mpaka mtu mwingine mtu anaogopa. Suzi, staili gani? Watu wako vipi hawa? Watu aina gani hawa jamani? Mishemishe zipo kibao, sio mishemishe tu. Mkiona watu kwenye starehe zao, basi mnataka muwagande, mnataka mtugande. Tumewachoka na tunawaogopa. Hii ni message sent, sijui mmenielewa.